Huyo hapa bibi anaitwa Olivia. Ni binti pekee wa bilionea maarufu ambaye anafahamika kwa jina la Mr. Madison. Olivia kwa pesa zipo, wagange dhiki wanafundisha utu. Milioni 10 kwao ni pesa ya chai tu asubuhi. Asubuhi ya leo Olivia amebebelewa na babake kwenye gari na kuletwa katika shule hii hapa mpya ambayo amehamia. Jambo la ajabu kuhusiana na bibi Olivia ni kwamba muda wote ambao utamkuta ni lazima tu atakuwa amevaa mask usoni. Kuna siri nzito ambayo bibi ameificha na hataki mtu yeyote yule aweze kuijua. Olivia na babake wakiwa kwenye gari, mzee akawa anamwambia Olivia kwamba avue hapo mask, maana hapa ni shule na si nyumbani. Olivia akaona kama vile mzee anazingua tu, akashuka kwenye gari na kuelekea darasani. Anafika darasani anamkuta mwalimu. Mwalimu akawa anauliza, wewe ndio mwanafunzi mpya ambao unaitwa Olivia, si ndio? Olivia akasema ndio mwalimu, ni mimi. Mwalimu akamwomba Olivia avue hapo maski yake kama hatajali, lakini Olivia akawa kama vile anasuasua. Wanafunzi wenzake wakawa wanacheka, wanashabikia, wanasema kwamba huyo hapo avue maski tuione sura yake, anaficha kitu gani huyo? Kila mmoja akawa anaongea kwake. Wapo ambao walikuwa wanasema inawezekana bibi atakuwa na bonge la mkovu katika sura yake, na kuna wengine walikuwa wanasema inawezekana bibi atakuwa na kisura kibaya na ndio maana anaficha sura yake isiweze kuonekana. Ni mwanafunzi mmoja tu ndo ambaye alikuwa upande wa Olivia. Huyo hapa jamaa anaitwa Kevin. Akawa anamtetea bibi, anasema msimlazimishe kama hataki kutoa hiyo hapo mask, nyinyi mwacheni, kwani kuna shida gani akivaa? Kevin alisimama bampa tu bampa kumtetea bibi Olivia mpaka ilibaki kidogo tu apigane huyo hapa jamaa ambaye anaitwa Chadi. Mwalimu kuona wanaweza akatoangana maangumi akaamua kuamulia. Akawaambia watulie wakae kwenye kitu atulize munkari. Olivia akaambiwa na mwalimu achague siti yote ile ambayo anataka kukaa kakae. Na kisha mwalimu huyo akawa anaondoka zake kuelekea huko ofisini. Chadi tayari ameshamwekea bifu bibi Olivia pamoja na Kevin. Anawachukia huyo, hawapendi. Olivia anataka kwenda kukaa jirani ambapo amekaa Chadi. Chadi akamzuia bibi na kumwambia hapa hakuna kukaa, nenda katafuta sehemu nyingine ukae, lakini sio hapa. Olivia akaamua kwenda kukaa jirani na Kevin ambaye alikuwa akimtetea muda wote hapa darasani. Wakajikuta bondi yao imekliki kwa sababu wote ni watu ambao wanapenda game kuliko kitu chochote au kuliko mchezo wowote ule. Na ni hapa ndipo urafiki kati ya Olivia na Kevin ukaanza. Bibi Olivia anapenda kucheza game mpaka imepelekea amekuwa kama vile addicted. Kuna muda atakiwa darasani kidogo anachepuka na kwenda chooni kule au bafuni kucheza game ili tu kidogo aweze kuenjoy kufurahisha nafsi yake. Na game lake pendwa zaidi linaitwa Dragon City. Muda wa mapumziko, Chadi na mchumba wake wakawa na mzongo mzongo, Olivia anataka kumvua hii hapa mask ili aweze kumdhalilisha. Lakini kabla lengo lao halijatimia, Kevin akawa anaingia na kumsaidia Olivia. Na kuambia ulichapika mkono, Chadi aligongwa vibaya mpaka akaapa kumtafuta Kevin na kumfanyia kitu kibaya. Akasema lazima alipize kiapa ambacho amefanyiwa. Mwalimu kusikia kuna watu wanatongana akaja fasta kuamulia. Karibia kila mwanafunzi hapa shuleni anatamani kumuona Olivia akiwa hajavaa maski. Wanataka ajue sura yake inafananaje fananiaje, mbona anaficha? Lakini inakuwa ngumu kwa sababu Olivia hataki kabisa mtu yote yule aweze kujua kwamba sura yake ikoje ikoje wala ina shida gani, ndio maana anaficha. Muda wa kurudi nyumbani ukawa umefika. Kevin akawa anamuomba bibi Olivia kwamba kama baadaye atapata muda basi wacheze game online. Olivia akasema poa, ina noma kama ni game tu, mbona hivyo ndio vitu vyangu ambavyo mimi huwaga napenda, yani hapo lazima nitahakikisha kwamba lazima leo mimi na tumepambana tumecheza game. Wala usiwe na hofu kuhusiana na hilo hapo swala. Hilo limeisha. Kutokana na Olivia kumwamini sana Kevin. Ni hapa ndipo alipoamua kutoa maski yake na kumuonesha sura Kevin. Hey, wewe, kumbe Olivia ni mzuri. Kevin akawa amini kwa macho yake kitu ambacho anakiona hapa. Akawa anauliza kumbe wewe ni Olivia mtoto wa bilionea? Waga na kuona katika mitandao ya kijamii na waga na kufuatilia sana. Dako dadeki walai. Na kweli tukiacha wivu na roho mbaya, bibi Olivia ni mrembo haswa. Na kitu ambacho waga kinamfanya Olivia avae muda wote maski ni kwa sababu ya hivi hapo vipelepele ambavyo vipo katika uso wake. Kwa hiyo waga anajihisi kama vile vimemharibu sura, na ndio maana huwaga anajificha kwa maski ili watu wasiweze kumuona. Lakini kwenye urembo na uzuri, bibi mzuri. Na picha zote ambazo huwaga anaziposti kwenye mitandao, huwaga kwanza anaedit kutoa vile pale vipelepele na ndipo anaziposti mtandaoni. Bibi Olivia ni maarufu, ni balaa. Ana zaidi ya fola milioni 20. Huko mtandaoni bibi anatambulika kama ni moja ya mainfluencer ambao ana ushawishi mkubwa sana katika jamii. Kevin akawa anamsifia bibi Olivia na kumwambia kwamba hakika umebarikiwa kuliko Wanyakyusa wote hapa duniani. Unajua picha zako huwaga nazionaga tu katika mitandao ya kijamii, lakini kumbe live ndo unaonekana mrembo zaidi. Kiukweli umejaliwa sura nzuri, macho mazuri na tabasamu la kuvutia pia. Chadi na rafiki zake wakawa wanakuja hapa ambapo yupo Olivia na Kevin. Wanataka walianzishe vogi hapa hapa. Na Chadi alishaahidi kwamba ni lazima mtafute Kevin na kumfanyia kitu kibaya. Na hiyo ni baada ya Chadi ile asubuhi kupigwa mpaka mpua ukafumuke. Lakini kabla haijatokea la kutokea, babake Olivia akawa amefika kuja kumchukua mwanaye. Chadi na wenzao kabaki tu wametoa mimacho wanashangaa.
Wanajiuliza inawezekana huyo hapa bibie kwa watakuwa na pesa ni matajiri. Mwana mwanafunzi kuja kuchukuliwa na gari la kifahari kama ili hapa si kitu cha kawaida. Muda huo huo Chadi naye akaja kuchukuliwa na mama yake. Bilionea mzee Madison waga hapendi kumuona binti yake muda wote amevaa maski. Waga na mkela, lakini ndio hivyo tu anashindwa jinsi ya kuweza kumwambia binti yake mpaka avue hapa maski. Maana kila ambapo anamwambia binti waga anakataa, hataki kutoa maski, ameng'ang'ania kweli kweli yani. Kuna wakati waga anatamani kwenda naye sehemu mbalimbali huko kuonana na matajiri wenzake, lakini waga anakuwa na hofu, anashindwa kwenda naye kwa sababu huwezi kumbeba mtoto wako kwenda kwa matajiri wenzako huko, alafu mdote anakuwa amevaa maski usoni, anashindwa hata kutambulika, matajiri wenzako anashindwa kumtambua. Muda huu mzee akiwa anamforce binti yake avue maski, bahati mbaya ikaanguka. Olivia alikasirika na kumwambia babake asimamishe gari achukue maski. Olivia akiwa anaokota maski, kumbe kuna paparazi alikuwa pande hizi hizi hapa anampiga picha Olivia. Olivia kumuona paparazi fast akaingia ndani ya gari. Akawa anamlalamikia babake, anasema ndio chanzo cha yote mpaka yuko nje anaanza kupiga pigwa mapicha na mapaparazi. Anasema hizo picha ni lazima tu zitasambaa huko mitandaoni kwa sababu zimemnyaka akiwa hajavaa maski. Kwa hiyo kila mtu atakuwa na shauku ya kumuona bibie kwamba yupoje yupoje na anafanana vipi. Olivia akawa anaongea mpaka anatamani kulia. Mzee kuona binti yake anasononeka sana, akashuka kwenye gari na kumfuata yule pale paparazi ambaye alikuwa anampiga picha binti yake. Paparazi akauliza, unataka nikupe shilingi ngapi uniachie hiyo hapo kamera pamoja na hizo picha ambazo umezipiga? Wewe paparazi kusikia hivyo na vile anapenda pesa, yaani kwake pesa mbele kama tai. Akasema hapo ukiniachia kama dola 1800 hivi itakuwa sawa, nitakuachia hii hapa kamera pamoja na hizi hapa picha. Mzee akahesabu mbumba zikafika kama dola 2000 hivi na kisha akampatia hiyo hapo paparazi. Yeye paparazi anaona ametaja mahela mengi, kumbe kwa mzee hizo hapo ni pesa tu za vocha kwa siku hii moja. Mzee akakabidhiwa kamera ambayo ina picha za binti yake na kisha kamera akaipasulia hapa hapa. Akachukua kipande cha kamera na kwenda kumuonesha binti yake kwamba kazi kashaimaliza huko. Anamwambia binti yake asiwe na shaka kuanzia sasa, maana kamera ambayo ilikuwa imempiga picha ndio hii hapa tena, ameshaimang'anyua, ameshaimaliza, ameshaipasua pasua. Lakini mzee akamwomba kitu kimoja binti yake. Anasema, sikiliza binti yangu, nakuomba usiku wa leo usivae maski kwa sababu nitakuwa na ugeni mzito sana pale nyumbani, sawa? Bibi Olivia akakubali na kusema sawa baba. Majira ya usiku Olivia na Kevin alikuwa anacheza game online. Mara kuna mtu akawa anasikika anabisha hodi huko nje. Ni yule ugeni ambao mzee alisema kwamba leo usiku lazima uje, kwa hiyo ndio hapo tele umeshafika huko nje. Mzee akawapokea na kuwakaribisha wageni kwa furaha na bashasha. Hey, my lord, I wonder. Kumbe wageni wenyewe ni Chadi pamoja na mama yake. Leo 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 shughuli ipo. Alafu Chadi bado hajajua kwamba hapa nyumbani ni kwa kina Olivia. Kumbe babake Olivia na mamake Chadi wanataka kuoana. Na ndio maana usiku wa leo alitaka huo usiku special kwa ajili ya kutambulishana, lakini pia kuvishana pete. Ile Olivia anatoka chumbani kwake na kuja sebuleni kuangalia wageni. Aya, aya. Anashangaa kumuona adui yake Chadi. Chadi naye alishtuka kumuona Olivia, binti ambaye amekuwa akimnyanyasa sana kule shuleni kwa sababu ya maski yake. Olivia akakunja sura, alikasirika. Akamwita babake pembeni ili aweze kuongea kidogo. Anasema, ni baba, kati ya kosa kubwa ambalo ushawahi kulifanya katika maisha yako basi ni ili hapa la kutaka kumuoa huyo hapo mwanamke. Na huyo mtoto wake ambao unamuona hapo na roho mbaya na matabia ya ajabu. Leo shuleni katoka kunidhalilisha mbele ya wanafunzi. Kwa hiyo mimi siwezi nikakuruhusu wewe babangu umuoe mwanamke ambaye ameshindwa kumlea mwanae katika maadili ambayo ni mema. Olivia baada ya kusema hayo akatimka zake na kuelekea chumbani. Kule sebuleni amemwacha babake pamoja na wale pale wageni. Mara kuna ujumbe ukaingia kwenye simu ya Olivia. Ili anacheki anakuta kuna video ya siri ambayo imetumiwa. Video hii inamhusu Chadi pamoja na mama yake. Mama Chadi na baba Olivia wapo sebuleni katika harakati za kuanza kuvalishana pete. Olivia akatoka kule chumbani fast na kuja sebuleni kumwambia babake kwamba achane na huyo hapo mwanamke kwa sababu si mtu mzuri hata kidogo. Kilicholeta hapa ni pesa tu na si kitu kingine. Mama Chadi akawa anapinga, anasema huyo hapa binti yako ni muongo, anataka tu mimi na wewe tuweze kukosana, anataka kutukosanisha huyu. Ni hapa ndipo Olivia akatoa ushahidi wa ile pale video ambayo imetumiwa. Video hii inamuonesha Chadi na mamake akiwa anazungumza siri nzito nyuma ya pazia. Mama Chadi anasikika akisema kwamba yeye hajampenda hata kidogo bilionea Madison. Kitu pekee ambacho anakitaka yeye ni pesa zake tu na wala sio kwa sababu eti amefuata mapenzi wala nini. Anachotaka wafunge ndoa na bilionea na kisha amfanyie vituko mpaka waachane. Na baada ya kuachana watagawana mali za bilionea nusu kwa nusu. Yaani bilionea atapata nusu ya mali zake na mama Chadi pia atapata mali za bilionea nusu. Kwa hiyo tayari hapo atakuwa tayari wameshauaga umaskini. Na hayo ndo mazungumzo ambayo Chadi na mamake walikuwa wakiyazungumza. Chadi na mamake kuona siri yao imevuja, wakapagawa na wasijue ni wapi ambapo wataficha sura zao. Sura zimewanyong'onyea kama vile paka mwenye mawazo. Kwa ushahidi uwapo hata kukataa ikawa ngumu, wanashindwa, wakabaki tu wamebong'aa. Baba Olivia alijisikia vibaya, akawatimua na kuambia watake tena katika maisha yake. Chadi na mamake wakawa wanaondoka baada ya mipango yao kufeli. Chadi akamwambia mamake amsubiri kidogo, kuna jambo anataka atete na bibi Olivia. Chadi akabisha hodi na Olivia akaja kufungua mlango. Chadi akamwambia Olivia achague hili moja, akubali kuwa mpenzi wake au kesho asubuhi akamuumbue mbele ya darasa.
Maana tayari ameshajua kwamba ni nani na ni kwa nini alikuwa anaficha sura yake. Asubuhi ya siku inayofuata Olivia na Kevin wakiwa hapa shuleni wanapiga story. Mara Chadi akaja na kumuuliza Olivia kuhusiana na ombi lake la jana usiku. Lakini kabla Olivia hajajibu chochote kile, mchumba wake Chadi akaja na kumuuliza Chadi, vipi hapo unaongea nini na huyo hapa kikaragosi? Chadi anasema nataka nimuumbue nimuharibie huyo hapa mjinga. Chadi akawa anapayuka kwa nguvu anasema, jamani sikilizeni na jambo la muhimu sana mdauni, sikilizeni jamani. Najua mtakuwa mnashauku kutoka kujua huyo hapa msichana ni nani na kwa nini siku zote amekuwa akivaa mask, kitu gani ambacho anaficha. Sasa leo nataka nimuumbue niwaambie kwamba yeye ni nani na ni kwa nini muda wote huwaga anavaa mask yake kuficha sura yake. Wanasema siku zote kutaka kumshinda adui ni lazima wewe umuone kabla haja kuona, na hiyo ndo tekniki ambayo Olivia aliitumia. Kabla hata Chadi hajaanza kumuumbua bibi Olivia, Olivia akawahi kuvua mask yake kabla hata Chadi hajaanza kumuelezea. Wanafunzi wote wakabaki midomo wazi kuiona sura ya Olivia. Kumbe wanafunzi wote wanamfahamu kwa sababu ni mtu maarufu katika mitandao ya kijamii, lakini pia ni mtoto wa bilionea ambaye ana pesa nyingi punda ya baby. Wanafunzi wala hawakumcheka kama ambavyo Chadi alikuwa anatarajia, badala yake wakaanza kumshangilia, wanafurahi, wanahisi kama vile ni bahati kuwa kusoma na mtoto wa bilionea. Baada ya fataki la Chadi kushindwa kufanya kazi, naye Olivia akatuma la kwake, akamwambia mchumba wake Chadi kuwa huyo hapa Chadi alikuwa anamtongoza, alikuwa analazimisha nataka tuwe wapenzi, lakini mimi nilikuwa namkatalia, na kama uamini hiki hapa ambacho nakuambia, basi nitakutumia video ambayo inaonyesha uthibitisho hichi ambacho nasema. Mchumba wake Chadi alikasirika na kumwambia Chadi kwamba kuanzia sasa mimi na wewe sitaki tena tujuane, mimi nilikuwa nakuamini, kumbe wewe ni msaliti. Hapo hapo bibi akaondoka na kumwacha Chadi. Chadi kaachika asubuhi peupe na wachawi wanashuhudia. Mzee Madison babake wa Olivia akawalika marafiki zake wote wa Olivia kwamba waje jioni wale dina, lakini pia akawaambia kama wanataka pia watacheza na game wataenjoy. Mzee, Olivia, Kevin pamoja na huyo hapa rafiki yake mwingine wakawa wamefurahi wote kwa pamoja. Na wapo na mwisho kabisa bwana letu ili hapa chao.